Mheshimiwa Hakimu wa Mkoa, nipo mbele yenu kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe Daktari Francis Michael. Naitwa Solomon Itunda, mkuu wa wilaya ya Songwe. Nimekuja kuungana nanyi kwa kazi moja tu ya kuzindua wiki ya sheria mkoa wa Songwe. Siku ya leo katika uzinduzi huu tunaenda na kauli mbiu yetu tukiwa tunaazimisha wiki ya sheria inayosema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Naomba kipekee kabisa niwapongeze sana ndugu zetu wa mahakama. Tumefika hapa tulipofika kwa sababu ipo kazi kubwa sana ambayo imefanywa. Ndugu zangu, haki ndiyo msingi wa maendeleo, haki ndiyo msingi wa maisha. Na mimi naomba niende katika kitabu kitakatifu cha Mungu cha Biblia, Mithali 14 mstari wa 34 unasema hivi: haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Ndugu zangu wananchi, tumeshuhudia katika maeneo mengi nchi jirani, tumeona mambo yameharibika, hakuna amani, hakuna utulivu, familia zimesambaratika kwa sababu ya ukosefu wa haki. Nimesema awali, naomba nitumie fursa hii tena kuipongeza taasisi au mhimili wa mahakama. Tumefika hapa tulipofika si kwa bahati mbaya, ipo kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na mahakama kutoa haki kwa wananchi wetu. Lakini ndugu zangu, kuna mahali tumejisahau kidogo. Tumefika mahali tukafikiria kwamba taasisi ambayo ina wajibu kisheria kushughulika na haki za wananchi ni mahakama peke yake. Hapana, zipo taasisi nyingi ambazo zina wajibu kisheria kuhakikisha kwamba haki inapatikana, na kama nilivyosema awali, haki ni msingi wa maendeleo. Maana yake ni nini? Kama taasisi hizi nyingine zingewajibika kikamilifu kuhakikisha kwamba ambaye anapaswa kupata haki yake kwa mujibu wa sheria anapata haki yake kwa mujibu wa sheria na kwa wakati, hata haya mapungufu madogo madogo tusingeyaona. Ndugu zangu, nyewe mnajua mchakato wa mtu kupata haki yake, iwe haki ya kufungwa, maana nayo ni haki, au iwe haki ya kuachiwa huru, nayo ni haki, inaanzia mbali. Zipo taasisi, kwa mfano tuna taasisi ya TAKUKURU ngazi ya mkoa. Naomba nikupongeze, unafanya kazi nzuri sana, kiongozi wa mkoa wa TAKUKURU pamoja na timu yako. Hawa ni wadau muhimu sana kwenye eneo hili, lakini pia tuna ndugu zetu wa uhamiaji, tuna magereza, tuna TLS, tuna ofisi ya mashtaka mkoa, tuna ndugu zetu wa zimamoto, tuna polisi. Tunafahamu pia wananchi ni wadau muhimu sana, kwa sababu pale inapobainika kwamba kuna ndugu yetu amefanya kosa fulani, kuna mchakato wa ushahidi wa kutoa taarifa. Tumeshuhudia baadhi ya ndugu zetu wananchi wanawaficha wahalifu wanapokwenda kutoa ushahidi, wengine wanatoa ushahidi wa uongo. Maana yake ni nini? Tunadumaza haki ya mtu. Wakati huo huo tunaendelea kuilaumu mahakama, kumbe mahakama imeshindwa kupata ushahidi wa kutosha ili kumtia yule ambaye ametuhumiwa hatiani. Lakini nani aliyesababisha hicho kitendo? Aliyesababisha hicho kitendo inawezekana ni mwananchi au afisa yeyote wa serikali anayehusika moja kwa moja na kufanikisha mchakato wa upatikanaji wa haki ya huyo aliyetuhumiwa. Kwenye eneo hili naomba nitoe rai, ndugu zangu, wote kwa pamoja tuwajibike ili pia tuende sambamba. Ninaamini kila mmoja ana dini hapa.
Wapo ndugu zangu Waislamu, lakini wapo ndugu zangu wa Kristo. Lakini kwa wenzangu wale wa Kristo, twendeni kwenye msingi wa haki ambao tumeonyeshwa kwenye kitabu kitakatifu cha Mungu, kitabu cha Methali 14 mstari wa 34, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Ndugu zangu wananchi, mbali na hilo, ni lazima pia tuangalie haki inawezaje kuleta maendeleo katika taifa. Haki inawezaje kuleta maendeleo katika familia? Haki inawezaje kuleta maendeleo katika jamii? Ndugu zangu, mmeshuhudia nchi za jirani kama Libya, Afrika. Baada ya ukosefu wa haki, tumeshuhudia yaliyotokea. Amani imetoweka, kila mmoja anajua. Ili muweze kufanya shughuli zenu za maendeleo vizuri na mpate maendeleo kwenye eneo lenu, lazima pawe na amani. Kama hakuna amani, hakuna maendeleo, na hatuwezi kuwa na amani kama hakuna haki. Nchi yetu imetulia mpaka leo, tunaendelea kufanya maendeleo makubwa katika taifa letu kwa sababu ya kusimamia misingi ya haki. Ndugu zangu, kama taasisi nilizozitaja, tutashikamana kikamilifu. Maendeleo tuliyopiga sasa, tutapiga maendeleo maradufu, maana haki itapatikana kwa kila mmoja anayestahili kupata haki yake. Lakini ndugu zangu, naomba pia nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyie mnafahamu tangu aingie madarakani amefanya mambo makubwa sana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki zao. Kwanza, amefanya kazi kubwa ya kuajiri watumishi wa mahakama. Tumeshuhudia mara kwa mara alikuwa akiwapisha majaji, wameteuliwa majaji wengi ili tupate nguvu kazi ya kutosha ya kusikiliza mashtaka ili haki iweze kutendeka na watu waweze kupata haki zao kwa wakati. Lakini si hilo tu, hata kuongeza bajeti ya mahakama. Lakini tatu, ameendelea kutoa fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu mbalimbali yakiwemo majengo ya mahakama. Lakini nne, tumeshuhudia ameboresha mambo mengi, hususan sheria mbalimbali. Hata juzi zipo sheria za uchaguzi zimepelekwa bungeni. Hii ina maana gani? Kila mmoja awe na amani, kila chama cha siasa kipate haki yake. Tumeshuhudia kipindi cha nyuma walikuwa wanalalamika ndugu zangu wanasiasa wa vyama vingine hawaruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara. Leo wanafanya mikutano ya hadhara kila eneo la nchi yetu. Pita siku mbili walikuwa wanalalamika hawapewi haki ya kuandamana. Juzi wameruhusiwa, wameandamana pale Dar es Salaam. Tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, tunafahamu kwamba watu wanapenda uchumi, watu wanapenda fedha, na haya pia tumeyashuhudia hata kwenye vitabu vya Biblia. Wapo ambao walipenda fedha zaidi wakamsaliti Yesu, ni yule Yuda, na alijuta baada ya kuona yaliyotokea. Ndugu zangu, kwanza tutangulize uzalendo. Nilikuwa namtania ndugu yangu wa TLS na msije mkanipeleka mahakamani. Unashuhudia mtu mzima anambaka mtoto mdogo mwanafunzi, anamlawiti, lakini anasimama wakili anasema anasimama kwa mujibu wa sheria kumtetea mtu fulani ambaye amefanya jambo la ajabu na la aibu katika taifa letu. Naomba nitoe rai, tuongozwe na uzalendo, lakini pia tuongozwe na hofu ya Mungu. Baada ya maisha ya dunia hii kuna maisha mengine. Hebu jifanye yule mtoto aliyefanyiwa kile kitendo ni wa kwako. Tunakubali ni kweli umesoma, wewe ni wakili msomi. Tumekubali ni kweli unalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 pamoja na marekebisho yake. Sawa. Hivi wewe hausali? Hivi wewe hauzai? Kwa nini unafikia mahali unaamua kusimama kibinadamu, unaamua kusimama na taaluma yako mahakamani Kumtetea mtu ambaye amefanya kitendo cha ajabu na cha aibu katika taifa letu. Naomba nitoe rai, tuongozwe na uzalendo, tuongozwe na hofu ya Mungu, tubadilike ili tuweze kupambana na mambo ya ajabu na ya aibu katika taifa letu. Tumeshuhudia hivi karibuni kuna mambo yameanzaanza ya ushoga. Mimi nina uhakika wangejitokeza mashoga kwenda mahakamani, ndugu zetu wengine hawa ambao hawana hofu ya Mungu wangeenda kuwatetea. Mambo ya aibu na mambo ya ajabu katika taifa letu, tuyakatae haya. Fedha hizi hazina mwisho. Wapo ambao wametafuta fedha kwa muda mrefu na wanazo, lakini bado hawajaridhika na wanaendelea kuzitafuta tena. Tufike mahali unasema inatosha, kwa sababu hivi vyote vya dunia hii, na Mfalme Sulemani alisema alibarikiwa mali, vyote hivi nimegundua ni ubatili mtupu. Maana yake ni nini? Vyote unavyovihangaikia kwenye hii dunia, ipo siku utaviacha, utaenda peke yako, utazikwa uchi. Lakini Biblia inasema ukifa roho yako itakuwa kwenye hazina yako. Hazina yako ni yale mambo uliyoyafanya mazuri kwa wanadamu wenzako hapa duniani. Kama ulikuwa na kazi ya kuwatetea walawiti, jua kabisa kwamba hazina yako itakuwa motoni. Lakini kubwa kuliko yote, nikupongeze sana hakimu wetu wa mkoa kwa maandalizi mazuri, wewe na timu yako kwenye shughuli. Mmefanya kazi nzuri, mmejipanga vizuri. Lakini mpongeze mkuu wangu wa mkoa wa Songwe ambaye ameniamini na kunituma nishiriki nanyi kwenye shughuli hii. Angeweza kusema aende mwingine, mimi ni nani? Kwa naomba nitumie fursa hii kumpongeza, lakini kumshukuru kwa namna anavyotuongoza katika mkoa wetu wa Songwe. Lakini pia viongozi wangu wa kamati ya usalama ya wilaya wakiongozwa na viongozi wangu wa zimamoto pamoja na TAKUKURU. Mwisho kabisa, tunazindua leo tarehe 27. Nafahamu zipo kazi nyingi zitakazofanyika katika kipindi hiki mara baada ya uzinduzi. Naomba nitoe rai, tusiwaachie ndugu zetu mahakimu. Kazi ya kutoa elimu ni ya kila mmoja wetu. Mada zitakazojadiliwa hapa, tutakaporudi majumbani tuende nazo, tukatoe elimu kwenye vijiji, wajue haki zao, wajue wajibu wao, maana haki bila wajibu haiwezekani. Ni matumaini yangu baada ya siku ya leo tutaenda kutoa elimu kila mmoja kwa nafasi yake, ili kila mmoja awe na uelewa mpana wa namna ya kutimiza wajibu wake, lakini pia namna ya kupata haki zake. Baada ya maneno hayo, sasa natamka rasmi kwamba leo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2024 nimezindua rasmi wiki ya sheria kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Na tunaahidi kwamba tutaenda kuyafanyia kazi yote uliyoyazungumza, na mimi kwa niaba ya mahakama, nikisema mahakama maana yake sio mahakama jengo au watumishi wa mahakama. Nikisema mahakama maana yake ni kwamba watu wa mashtaka, sijui watu wa mawakili wa kujitegemea na wengine wote wanaofanya mahakama iweze kufanya kazi zake wamo ndani yake humo. Kwa hivyo tunasema kwamba tunashukuru kwa hotuba nzuri, lakini pia tumeyasikia uliyoyaongelea na tutaenda kuyafanyia kazi. Na sisi kama mahakama tunasisitiza sasa kwamba ni muhimu sana tukapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wadau wengine, kwa sababu mahakama, na ndio malengo ya theme ya mwaka huu, kwamba ni ushiriki wa wadau wengine kwenye kuhakikisha kwamba watu wanapata haki zao.
Jina naitwa Fatuma Siwali. Nikishapata elimu naweza yani inanisaidia vizuri kwa sababu nakuwa naenda kisheria inavyotakiwa.